Tukisalia kwenye masuala ya elimu, muungano wa walimu wa shule za upili KUPPET umetishia kuwachukulia hatua za kisheria wazazi wa shule ya sekondari ya Isongo katika kaunti ya Kakamega waliovamia shule hiyo na kumtimua mwalimu mkuu wa shule hiyo. Ouko Okusa anaripoti.
Hii ilikuwa wiki iliyopita siku ya Ijumaa. Wazazi waliokuwa na hasira walivamia shule ya sekondari ya Isongo na kuwafukuza mwalimu mkuu wa shule hiyo David Wafula na mkurugenzi wa masomo George Masibo, ambao waliwashutumu kwa kuchangia matokeo duni ya shule hiyo katika mitihani ya KCSE wa mwaka jana. Wazazi hao wenye ghadhabu ambao walikuwa wamebeba matawi wakiimba waliwalaumu walimu hao wawili kwa usimamizi mbovu.
DOS aende, principal aende, watupatilishie mtu ambaye ataweza kuimprove shule ya Isongo.
Walimu ambao wanaletwa, wale wenye bado hawajakuwa wa serikali, wanaletwa hapa, wanafanya kazi bila kulipwa. Sasa hao walimu wakienda darasani huwa wanakaa tu. Sasa baada ya 3 to 4 months tena wanafukuzwa, wanaenda wanaleta wengine.
Kadhalika walidai kuwa baadhi ya walimu katika shule hiyo walikuwa na uhusiano wa kimapenzi na wanafunzi na kuripoti shuleni wakiwa wamelewa.
Watoto hapa wanashika mimba, sijui out of watoto 177 sijui wangapi wamekuwa na mimba, wamedrop shuleni.
Shule ilipata matokeo duni ya pointi 2.9 huku wanafunzi bora wakipata alama ya C+.
Most of them hawapati marks yenye itawatoa hapa kutoka kwa hizi primary zetu kuwapeleka Lugulu, kuwapeleka Kamusinga. Tunataka watoto wetu wa hapa hivi, and we are also encouraging them so as to grow our local schools.
Mwenyekiti wa KUPPET wa tawi la Kakamega Johnston Wabuti sasa anasema chama kinanuia kukomesha tabia hiyo mbaya ya wazazi kuvamia mashule na kuvuruga masomo. Tayari masomo katika shule hiyo yamesitishwa baada ya maafisa hao kuwaamrisha walimu kukaa nyumbani hadi mwajiri wao TSC iwahakikishie usalama wao. Ouko Kusa, NTV.